Ni vile sikuwa nimejulishwa kwamba tayari yuko hapa, kwa hivyo ashaingia studioni. Ni none other than Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi East, mwanasiasa ambaye anatambulika sana hapa nchini Kenya, na nafikiri kwamba hii ndio mara ya kwanza tunamhost kwa breakfast show na Ghost asubuhi. Bwana Babu Owino, karibu sana Radio Jambo.
Nashukuru sana Gidi bwana. Nimetamani sana kukuja kwa show hapa. Unajua nikiona mtu wangu hapa Ghost, nyinyi ni titles bwana.
Ehe.
You guys are role models.
Eh. Ehe.
Tumekuwa tukiwafuata mdogo mdogo.
Mhm. Mm.
Kwanza wewe ulikuwa KB, si ndio? Ama nani maji?
Ah, ndugu yangu rafiki yangu alikuwa KB. Mimi maji.
Oh, sawa. Sasa umejua ile ukipiga Gidi maji unajua ni one thing.
Eh. Eh.
Yeah, but nashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Karibu sana. Mm.
Yeah, na at least niko kwa show leo.
Karibu sana.
Ndio.
Bwana Babu Owino, swali la kwanza ambao wengi labda wangependa kufuatilia ni kwamba umetangaza wazi unataka kuwa gavana wa Nairobi County. Hebu tuambie hii azma ilitokana na nini? Huende ikawa ni kwa sababu umekuwa mbunge term mbili ukaona sasa labda kifua imekuwa mbele, unataka kiti kubwa, ama kuna mambo gani unataka kutufanyia? Eh?
Gidi, umejua kwa kizungu wanasema too much ambition destroyeth a man.
Mm.
However, too little takes him nowhere.
Mhm.
But a man must be ambitious.
Mhm.
Kwenye pori, wanyama wenyewe wako na ambition. Yule simba ambaye ni mnyonge zaidi, akiamka asubuhi lazima akimbie na speed ya juu zaidi kushinda ile ya gazelle ili akule.
Mhm. Mhm.
Na yule gazelle ambaye ni mnyonge zaidi lazima akimbie faster than the fastest lion ili asikulwe. Hiyo ni ambition. By the end of the day you must be running. Lazima ukimbie ili ukule ama usikulwe.
Mm. Mm.
Tukirudi hapa Nairobi, mimi mwenyewe nimeanza kukuwa student leader kule University of Nairobi, na nimekuwa student leader for 4 terms.
Mhm.
Kisha watu wa Embakasi Mashariki wakanipoach kutoka university ili niwafanyie kazi kule Embakasi Mashariki. Hizi na serve the second term. Kwa hizi 2 terms, mimi for the past 2 years, miaka 2 zenye zimepita, nimekuwa ranked the best member of parliament in Kenya na very credible research firm ambayo ni Infotrack. Na the same Infotrack ambayo is very credible ilikuwa ina rank governor wa Nairobi the number bottom 10 in performance rating kwa ugavana. Huyu Sakaja ni ndugu yetu na ni kijana sisi, lakini ni kijana ambaye anaharibia vijana sifa ya uongozi. Wale wazee wetu, wazazi wetu wako karibu kusema kwamba viongozi hawa vijana wanaharibu uongozi. Kwa nini nasema haya yote? Uliona ripoti ya Auditor General. Kuna corruption kubwa sana hapa Nairobi County. Ripoti ya 2023, 2024, 2024, 2025 inasema ya kwamba 39 billion Kenya shillings imeibwa kwa legal fees. Legal fees pekee. Maloya, mawakili wanalipwa hewa.
Mhm.
Ukiona zile trucks zenye zilinunuliwa za kucollect takataka ambaye haicollect takataka, inatumika kwa kupeleka takataka Stima Plaza. Gavana mzima Ghost, gavana mzima Gidi anachukua takataka na sewage anaenda kumwaga pale town. Watu fanya biashara, biashara haifanyiki, watu wanaweza pata magonjwa kama hii kipindupindu, na unajua venye inaweza maliza mtu dakika moja kulingana na uchafu. Na hiyo ni CBD ambayo sewage inamwagwa. Ukienda Stima Plaza takataka inamwagwa kwa sababu haizi sikizana na watu wa Kenya Power, halipi deni yao. Lakini ukiangalia hizo trucks, moja ilinunuliwa at 28 million Kenya shillings and there are over 30 trucks. Truck yenye inasemekana na Auditor General ilifaa inunuliwe between 8 million na 10 million. Inanunuliwa 28, which means every truck 18 million imepotea. Ukiangalia the school feeding program, ni program nzuri sana. Ni program ambayo inasaidia watoto kupata chakula. Lakini hiyo program imewekewa 6 billion yenye haiwezi kuwa accounted for. Ya kwanza, French government wali complain over 140 million imekulwa, imepotea. Kila mzazi ana contribute shilingi 5 kila siku. Usipo contribute mtoto hapati chakula. Hiyo shilingi 5 ukiweka ina whole year To 370 million Kenya shillings kwa wazazi wote. It's not accounted for. The national government kwa budget tumewekea county government ya Nairobi 2 billion ya school feeding program. County government ya Nairobi yenyewe inajiwekea close to around 2 billion ya school feeding program. Kuna grants zenye zinapewa kutoka nchi za nje ya school feeding program. Kitu ya kwanza, kwa nini wazazi wanachajiwa hiyo pesa na pesa iko? Kitu ya pili, mbona hii school feeding program watoto wetu ni kupewa chapo na ndengu na mchele na beans? Ndugu yangu, umejua ukikula beans afternoon na hiyo jua, watu watakaa kwenye hiyo class, watu hawatakaa, hawata concentrate kwa hapo darasani, Ghost. Nataka nikwambie, ukiangalia hiyo juzi umeona mvua ikinyesha for 30 minutes, Gidi. Shida wana Nairobi ni simple, Ghost. Shida wana Nairobi ya kwanza, tengeneza drainage na utengeneze mabarabara. Kukinyesha hapa Nairobi for 30 minutes, utapata ziwa Nairobi. Pale CBD ni ziwa Nairobi ikikuwa fed na mito tofauti tofauti. Kuna mito Lang'ata Road, mto Lang'ata Road, mto Ngong Road, mto Jogoo Road, mto Thika Road. Yote maji inaingia CBD. Kwa nini? Kwa sababu kuna bajeti ya kutengeneza drainage na bajeti ya kutengeneza mabarabara Nairobi, lakini gavana analala tu. Gavana ana post chenye ana post ile bara ambazo za kera zenye zilishatengenezwa, anakuja anaweka na brush lami juu, anasema tumefanya hii ward by ward, lazima iwork. Constituency by constituency.
Bwana Babu, Nikijaribu kukusikiza.
Nataka kuanswer ile question yako na kujia hapo, ili watu wasione ya kwamba niko malicious. Ukiangalia mambo ya maji, hata penye unaishi wewe mwenyewe maji inakuwa rationed. Utapata maji na siku 2, siku 3 kwa wiki, na ni capital city. Tuko na Ndakaini Dam, Spring Valley Dam, tuko na hii Northern Water Tunnel Collector ambaye ina provide per day 546 million liters of water per day, lakini wana Nairobi wanahitaji tu 300 million liters of water per day. Inamaanisha kwamba 246 million liters of water per day inapotea, haifikii wana Nairobi. Sasa swali ni, kama dams inatoa excess water, mbona hatupati maji? Jambo la kwanza, kulikuwa na zile infrastructure ya maji iliwekwa tangu ukoloni. Hizo infrastructure zingine ziko na leakages, money inapotelea hapo. Hiyo ni poor leadership kwa sababu zinafaa ziwe replaced. Ya pili, kuna contamination na sewage, hiyo maji haifikii watu vizuri. Ya tatu, kuna cartels ambao wana block maji ili maji isifikie wana Nairobi. Hiyo kama kungekuwa na uongozi bora, sio bora uongozi, huyo kiongozi ange stamp authority kuhakikisha kwamba macartels wawe dealt nao. Zile infrastructure iwe dealt nayo. Saizi ukienda hapa Mama Lucy, Gidi, utalia machozi. One month ago nilikuwa Mama Lucy, rafiki yangu alikuwa mgonjwa, kwa bahati mbaya alifariki. Anatoka pale constituency yangu, nilienda tu kumuona. Kufika hapo ndugu yangu, 7 p.m. wasichana wawili walikuja wakilia, wamenipigia magoti chini. Naambia nashtuka ni kama wamepoteza mtu. Nikamwambia amkeni. Nikawauliza shida nini? Wakaniambia mama yao ana bleed, anatoa damu na amelala tu hapo kwa sapo sakafuni. Haizi kuwa treated because wanataka atoe 1500 Kenya shillings. Yaani tumefika mahali penye tunaweza poteza maisha kwa sababu ya 1500 shillings. Chenye nilifanya, nilitoa 15,000, nikamwambia endeni mshughulikie hii mambo, mnunue drugs, mlipe bill kama itatokezea. Chenye najaribu kusema ni hii, County Government of Nairobi, hata madaktari na medics hawalipwi, hawana morali ya kazi. Ukienda hapo kwa hizi hospitali hakuna madawa. Ukienda pale Ghost unapewa Piriton, umeze, ulale, usahau ugonjwa yako. Hakuna dawa, hakuna chochote kinachofanyika.
Okay. Mheshimiwa, sasa utatupatia nafasi pia
sasa kukurudia kwa hiyo swali. Ukiona jinsi ambavyo Nairobi imekuwa run, Nairobi imefail. President mwenyewe juzi alisema Nairobi imefail, ana form a task force ili wajaribu kuresuscitate Nairobi. Sasa kwa sababu ya hiyo nimeona hakuna uongozi hapa. Na kama hakuna uongozi hapa,
Kwa hivyo nikijaribu kuelewa, Bwana Babu Owino, unasema kwamba ni shida ambazo umeshuhudia katika kaunti ya Nairobi ndio imechangia wewe kuamua kujitokeza kutaka kuwa governor.
Ndio.
Na swali lingine ambayo pia ningependa kuuliza, background yako apart from being a student leader na pia kuwa mbunge pale for two terms, Kuna wale kwa sababu wengi walikuwa wanauliza maswali hapa na najumuisha pamoja. Wanauliza ni kwamba hauna ujuzi wa kusimamia shirika lolote kwa sababu haujafanya kazi katika, for example, corporate sector ama eneo lingine pale, umekuwa tu student leader na umekuwa mbunge. Sasa swali ambayo nauliza ni ujuzi gani utaleta kusimamia kaunti kubwa kama ya Nairobi?
Gidi, wacha nikwambie kama Babu Owino, niko na degrees 5. Hiyo is not enough ujuzi. Kidero alitoka Mumias na ujuzi yake, alifanyia wana Nairobi kazi au kuona kazi na hiyo ujuzi yote. Sakaja alikuwa seneta na nominated MP, hakukuwa na ujuzi, si ni kweli? Mimi nimekuwa na ujuzi ya kurun the University of Nairobi, SONU, Students Organization of Nairobi University, for 4 terms. Mimi mwenyewe nilikuwa na control madaktari wote, kiongozi wao, mawakili wote, majournalist wote, wanabiashara wote, walimu wote. Is that not enough experience? If I could manage all those brains. Another thing, mimi mwenyewe nimekuwa mjumbe wa Embakasi East. Embakasi East inataka ujuzi. Constituency yeyote inataka management skills, the way you will manage bursaries. A story is told katika kitabu cha Mathayo 25 14 to 30 that there is a master who called his servants. Venye alikuwa anaenda kuwekwa kama king, akaita wafanyikazi wake watatu. Wa kwanza akampatia hela 5, wa pili akampatia 2, na watatu akampatia hela 1. Akaenda kuwekwa king. Venye aliporudi aliwaita, akawauliza, zile hela niliwapa mlizispend kivipi? Wa kwanza alisema, kiongozi wangu, zile 5 ulinipa niliinvest nikapata 10. Wa pili akasema, na huyo wa kwanza alipewa 10 cities to manage na huyo king. Wa pili alisema zile nime convert zilikuwa 4, nime invest, akapewa 4 cities to manage. Yule wa mwisho alisema, king, mimi huwa nakujua, najua we ni mtu mbaya sana, nilijua ya kwamba ukirudi utataka hiyo hela yako, nilichimba shimo, ndio hii nimeitoa, chukua hela yako. Huyo hela yake ilichukuliwa. Ndio maana watu wanasema, ilisemwa ya kwamba ile kidogo yenye uko nayo usipoitumia vizuri utanyang'anywa, wapatie wale wenye wako nayo. Hiyo ndio inafanya mimi kama Babu, ile yenye nilishapewa kidogo katika Embakasi Mashariki, ile inataka management skills.
Ndio utatumia.
Na kwa hiyo management nimemanage bursary, nimemanage CDF funds mpaka nikakuwa put the best member of parliament in Kenya. What other skills do you need?
Okay. Swali lingine ambalo pia inaulizwa, shida kuu ambazo wana Nairobi huwa wanalalamikia, especially hapa Radio Jambo huwa tunapokea hizi malalamishi. Swala kuu ni taka. Swala lingine huwa ni swala la maji. Swala lingine pia huwa ni barabara, especially barabara za mitaa na mambo ya urban planning. Wewe kama mgombeaji ambaye anataka kuwa governor wa Nairobi, practically bila maneno mengi, utaweza kutatua hizi shida namna gani?
Wacha nikuambie ndugu yangu.
Tuanze na barabara. What will you do?
Tuanze na barabara. Wewe kama gavana uko na own source revenue na uko na the national government budget. Bajeti ya Nairobi ni 43 billion Kenya shillings. World Bank ilitoa programu yao ya kusema ya kwamba the budget ya Nairobi inafaa iwe own source revenue 67 billion. Ukiongeza na 20 billion ya national government unapata 87 billion. Ripoti ya World Bank 2024-2025 inamaanisha ya kwamba bado tuna underutilize, tuna under collect pesa revenue. Sasa zile uko na pesa. Uliona control ya budget ilisema kwamba current county government ameweka only 3% kwa development. Weka development iwe around 50% kwanza, 50 to 60%, kwa sababu pia kuna recurrent expenditure. Kisha weka ya barabara. Weka barabara inakuja pamoja na drainage. Kitu ya kwanza, drainage ya town ifanywe mpya, kila kitu overhaul ya drainage. Alafu mabarabara kwenye mitaa itengenezwe iwe safi. Hiyo barabara ukitengeneza utakuwa unapatia mainjinia kazi, vijana wetu wa mama wetu watakuwa wakifanya kazi kwenye hizo barabara. Jambo nyingine kwa takataka.
Takataka, yes.
Takataka hii ni kitu yenye inafaa umalize within 2-3 months. Gidi, kama we ni kiongozi. Kiongozi haezi kuwa anasema ati anaenda town anachukua kifagio ati chukua video waone venye niko humble saizi nafagia town naosha streets. Hiyo kuna mtu ambaye anaweza fanya hiyo kazi. Kama we mwenyewe huwezi osha nyumba yako, Wewe mwenyewe unatoka hujaosha nyumba, unataka kujifanya unataka kwenda kuosha streets. Hii takataka ni simple. Weka kila youth, vijana, devolve garbage collection iwe kwenye ward level. Vijana wa register makampuni, wamama wa register makampuni, wazee wa register makampuni, wapatie kazi kwenye mitaa, wafanye kazi ya garbage collection. Wataajiri mavijana wengine, wamama wengine na wazee wengine. Kisha hizo takataka zikisanywa zipelekwe Dandora. Ikipelekwa Dandora, tengeneza pale factory, a farm ya kugenerate electricity. Takataka itumike kama energy. Hii energy inamaanisha kwamba hii takataka inatumika kuboil maji, hiyo maji inatoa steam, hiyo steam ina turn turbines, hiyo turbines ina generate electricity. Nairobi itakuwa 24 hour economy. Kila mahali Nairobi itakuwa inajipatia stima yake yenyewe bila kuchukua stima kwenye Kenya Power. Hiyo peke yake, ukipeana kazi kule chini na uwalipe vizuri watu ambao wana collect takataka, walipe vizuri, na wasipofanya kazi unawanyang'anya hiyo kazi na kuambia utaona takataka hata moja anywhere, kwa sababu everywhere kuna ward hii Nairobi. Hiyo takataka utamaliza. Maji nime-explain vizuri sana, na zile infrastructure ambazo zime rot, maji inakuwa lost through leakages, maji inapotea through leakages. Ensure ya kwamba hizo infrastructure ya kitambo, hizo pipe za kitambo zirekebishe, kuna bajeti yenye imetosha, zirekebishwe katika kila line, so that watu wa Lang'ata ikifanywa Lang'ata, watu wa Eastland bado wanapata maji yao. Inarekebishwa polepole. After hiyo hautapata maji inapotea through leakages, hautapata maji inakuwa contaminated na sewage. Kisha macartels. Bwana, hii kitu ya cartel, ati yo cartel watakumaliza. Ndugu yangu, umechaguliwa wewe ni gavana na umechaguliwa na wananchi over 5 million Nairobi residents wamekutrust. Uko na power, uko na security. Yani cartel ni takataka. Wacha nikwambie, utamaliza in 2 days. Cartel afanye kazi ama arudi ushago.
Okay.
Hiyo ndio the only option.
Mheshimiwa Babu Owino, tutapiga break kidogo, tunaenda kwa habari za saa 1:30, na tutakaporejea tutakuwa tunaendelea maswali. Naona wengi wanauliza maswali. Kuna hata shabiki mmoja na anatuma ujumbe anasema hii wimbo huwa mnaimba kila wakati, hata Kidero aliimba, Sonko aliimba, Sakaja aliimba, na mnapoingia mambo inakuwa ni tofauti. Sasa tujui tofauti yako itakuwa namna gani.
Nitaijibu.
Kwa hivyo utakaporejea utaweza kujibu hilo.
Nitaijibu.
Asante sana msikilizaji. Ndani ya studio tuko na Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi East na ambaye pia anataka kuwa gavana wa Nairobi County. Ikiwa kuna maswali endelea kuuliza, waweza kutuma WhatsApp. Namba WhatsApp ni 0700746975. Kituo cha Wakenya, na leo ndani ya studio tuko na Mheshimiwa Babu Owino ambaye ndiye mbunge wa Embakasi East na sasa hivi ana nia ya kuweza kuwania nafasi ya ugavana hapa kaunti ya Nairobi.
There should be fair.
Na naona wengi wanauliza maswali, na unajua Radio Jambo ndio station ambayo inasikizwa kwa wingi hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo wakazi wa Nairobi wengi huwa wanauliza maswali hapa. Hata the current governor huwa ni shabiki wa hii kipindi, kwa hivyo natumai kwamba anasikiza na ataweza pia labda kuuliza swali lake kama kuna swali. Kuna shabiki ambaye alikuwa ameuliza wimbo wa kila mwaka anapata mgombeaji ambaye anakuja na vishindo, anatuambia atafanya hivi, anafanya hivi, alafu mambo inabadilika baadaye. Na tukiangalia historia ya ugavana hapa jijini Nairobi, hakuna gavana ambaye ameenda terms mbili. Tulianza na Kidero, one term.
Yes, one time.
Sitaki kuingia mambo ya siasa, kwa hivyo ningependa kuuliza Babu Owino, ni wewe tofauti gani tutaweza sisi kama wananchi tutaweza kuangazia namna gani tuone kwamba you are different na wengine ambao walisema, alafu baadaye kuna malalamishi?
Ndio. Gidi, Nairobi inataka a leader with a vision, not a leader with a mission. A leader with a vision, pole pole.
Karibia tu microphone kidogo tu.
A leader with a vision to change the lives of Nairobians. A vision to construct roads. A vision to ensure that healthcare is provided to Nairobians. A vision to ensure that takataka garbage is collected and Nairobi is clean. A vision to ensure that our young men and women get jobs. Nairobi haitaki a leader with a mission. A mission to steal money.
A mission to destroy the lives of Nairobians, a mission to be lazy at work, a mission to be incompetent at work. Nairobi inataka a visionary leader, not a missionary leader. All the leaders you've mentioned, there's one thing that they lack, a vision. Greed blurs vision. The moment kiongozi ameingia pale, ndugu yangu, anakuwa greedy. Anawachana na maneno ya kufanya kazi, anatafuta pesa. Saa hizi Gavana Sakaja ni bilionea kwa sababu ya pesa ya kuibwa kwenye kaunti. Uliona hata MCAs wakitaka kumuimpeach. Saa hii rais amechoka na yeye. Rais aliongea juzi kusema ya kwamba ana form a task force ya kurun Nairobi. Kama NMS inarudi, inamaanisha kwamba hakuna confidence. MCAs wame lose confidence, watu kwa ground wame lose confidence. Gavana mwenye hakupewa chance ya kufanya kazi ni Gavana Sonko ambaye alipigwa sana. Hapo naweza muondoa nje kidogo. But these other governors wanaingia, wanakuwa na a mission, not a vision. So greed plus vision, wanaingia wanakuwa na greed. Na pia hawana mahali pa kwenda mbele. Babu after ugavana anaenda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu watasema, oh, usiseme plan yako utamalizwa, nobody will exit this world alive.
Kwa hivyo
Na Biblia pia inasema usiwashe taa yako uweke chini ya kitanda. Tutaweka juu ya ionekane. Tutaweka juu ya mlima ionekane.
No, najua Babu, hilo ndio swali ya kwanza nilikuuliza. Nia yako ni nini? Nia yako ni kujipandisha kisiasa kutoka ubunge, governor ama hadi president, ama nia yako ni kwamba umeona kuna shida ungependa kurekebisha? Lakini naona ni kama umejibu sasa.
Ghost. Na Ghost. Wacha nikwambie kitu. Mimi nililelewa kwa shida. Kila siku nilikuwa naamka saa 6 usiku nikipiga magoti chini nikaambia Mwenyezi Mungu nitoe kwenye slums na ukinitoa sitakusahau. Mwenyezi Mungu alihakikisha kwamba alinitoa Nyalenda slums, akaniweka kukuwa student leader na akaniweka mjumbe. Mimi covenant na Mungu ya kufanyia watu wake kazi. Mimi ukiniambia siku ya leo kwamba Mungu akitujalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hizi zote zinafanywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Akinipatia position na ani rank, anipeleke the next level. Hiyo next level inapata nafasi, opportunity nzuri ya kusaidia watu wengi zaidi. Then the next level pia inasaidia watu wengi zaidi. Mimi roho yangu, mimi ni wa Mungu, roho yangu ni kusaidia. Bali pia usipolelewa then hautajua shida ni nini. Ukiambia mtu unasikia njaa ama unahisi njaa, haujui njaa ni nini, hujai lala njaa. Ndugu yetu primary school Aga Khan, Weetabix, hajai hisi njaa, hajui kulala njaa ni nini. Ndio inafanya sahi haezi fanya kazi. Ukienda Aga Khan unaweza kosa school fee primary, secondary Lenana unalipiwa huko tena. So mtu wetu university ndio sasa Uganda teams. Sasa huwezi ukaelewa ndugu yetu haezi jua shida wana Nairobi. Anasemanga amezaliwa Nairobi. Kuna Nairobi by bus na kuna Nairobi by birth. Yeye ni Nairobi by birth, sisi ni Nairobi by bus. Sisi tumekuja tubadilishe Nairobi, tuache iwe nzuri ili wale wenye walizaliwa Nairobi waipate ikiwa sawa, waendelee
kuishi. Okay. Turudi sasa kwa mambo ya siasa kidogo. Na wewe ni mwanachama wa ODM, lakini hivi majuzi tumeona ni kama una maoni tofauti na chama cha ODM, kwa sababu juzi umehojiwa na ukadai kwamba ODM itampatia Sakaja certificate. Je, hii inamaanisha kwamba tayari una mipango ya kuhama ODM ama tayari umehama na labda utakuwa unahamia chama gani?
Mimi bado Gidi, kwa kimila yetu lazima tuwe na utu, na lazima tuwe na heshima, lazima tuheshimu wazee wetu. Baba ni kiongozi wangu katika chama cha ODM. Mimi bado ni mwana chama cha ODM.
Na baba Raila Amolo Odinga ndiye baba yetu. Katika ODM inamaanisha Orange Democratic Movement. Hiyo democracy inamaanisha ya kwamba majority will have their way na minority will have their say. Na baba mwenyewe anasemanga ongeeni, lazima uongee. But mambo ya tiketi ya ODM, hiyo tikiti itaendea Sakaja. Kwa sababu tumeona dalili ya mvua ni mawingu.
Ushaona hivyo.
Ya kwanza, Sakaja alikuwa endorsed pale Bomas na wanachama cha ODM. Si wale watu wenye wanapiga kura, but alikuwa endorsed na viongozi wa ODM. Ya pili, Sakaja alikuwa anakuwa impeached. MCAs wote 104 out of 123 walisign awe impeached. Akasaidiwa na chama chetu cha ODM. Hapo ukishaona hivyo, si unajua tu hapa ni kunoma, lakini mimi nataka nikuelezee kitu moja.
Unaona utaoshwa hapa mbele.
Mimi siwezi oshwa. Ukiona hivi ndugu yangu, mimi ni mtu wa mtaa. Mimi siwezi oshwa na mtu ambaye amekula Weetabix.
Kwa hivyo mipango yako ni gani?
Atanioshaje ndugu yangu?
Kwa hivyo mipango yako ni kungojea nomination ama tayari kusha, kwa sababu unasema tayari ushajua tikiti inaenda na Sakaja.
Sakaja hata akipewa tikiti cha ODM, huyo ni mtu nitashinda asubuhi mapema. Hakuna huyo ndugu yangu.
Kwa hivyo wewe mpango wako sasa ni gani?
Wacha nikwambie, mimi tikiti yangu bado iko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu.
Apart from ODM.
Mimi trust yangu yote nimeweka kwa Mungu. Do not trust a fellow man. Trust God, then God will make men trust you. Mimi mwenyewe mpango yangu yote nimesema niweke kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Sakaja ambaye anapewa tikiti, 2007 alikuwa kwa vijana na Kibaki. Akakampenia Kibaki, akapigia Kibaki kura, hakukuwa anataka baba awe rais. 2013 alikuwa kwenye TNA chairman. Akakampenia Uhuru, akapigia Uhuru kura, hakukuwa anataka baba awe president. 2017 alikuwa Jubilee, akakampenia Uhuru kurudi second term, akapigia Uhuru kura, hakukuwa anataka baba awe rais. 2017, 2022 alikuwa anataka Ruto kwenye UDA awe president, akakampenia Ruto, akapigia Ruto kura, hakukuwa anataka baba awe rais. Mimi babu nilikuwa nauliwa na baba kule Soi, tulipigwa mawe kwenye chopa, hiyo chopa ingeanguka, mimi na Junet na baba saizi tungekuwa tumekufa. Mimi Babu Owino nimekuwa abducted, the first person kwa abducted kwa serikali ya Ruto. Walipotea na mimi 3 days wakanipeleka kule Wang'uru. Mimi Babu Owino walipeleka election petition yangu kotini, election yangu ikakuwa nullified, nikarudishwa na Supreme Court. Nilienda mpaka Supreme Court 2 years nikiwa kotini. Mimi Babu Owino nimekuwa nimeshikwa, nimekuwa na 8 criminal cases ambayo serikali iliniwekea, Uhuru's government, Ruto's government. Mimi kama Babu Owino nimekufa na babangu, lakini haina shida. Babangu akiamua kuna mtoto bora zaidi kushinda mwingine, hiyo sina shida. Hiyo bado haitafanya nisiheshimu babangu.
Okay.
Nitaheshimu babangu, lakini huyo mtoto ndio akinikata kucha na mkata mkono.
Lakini Mheshimiwa Babu, ndio vile unaeleza ni sawa, lakini you must be realistic also, kwa sababu tunajua kuendesha kaunti ya Nairobi sio rahisi. Kwa mfano, unafaa kuwa na majority MCAs ambao wanakusaidia katika mambo ya kuendesha kaunti. Ni kweli ama si kweli? Sasa hivi tumeona hata sasa hivi Bwana Sakaja,
Ndugu yangu,
Sakaja.
mojawapo ya changamoto ambazo anasema ama amewahi kudai hapa ni kwamba lazima ashirikiane na vyama vingine, kwa mfano kama ODM, kwa sababu alikuwa UDA, na ni kwa sababu ya majority ya wabunge pale bungeni. Kwa hivyo wewe, ile chama ambayo utakuwa unatumia pale, una uhakika gani kwamba utaweza kupata majority MCAs ili uwe na kazi rahisi ya kuendesha shughuli za kaunti ya Nairobi? Na pia ikiwa labda chama hicho haitakuwa imetoa rais, ni vipi utaweza kushirikiana na serikali kuu ili kuendesha shughuli za Nairobi practically? Ndio maana nimekuuliza hii mambo ya chama.
umejua Gidi, shida ni moja ndugu yangu. Nairobi wameshakupatia trust uwafanyie kazi. Wewe shida yako kama kiongozi bado unaangalia uko na MCAs ama una MCAs, umeanza siasa. Hiyo ndio the basic problem yenye ina affect leadership. Ingia pale kama kiongozi, weka siasa kando, ita MCAs wako, Hawa sasa ni wako wenye walikuwa na wewe kwa chama mrengo moja ama wenye hawakuwa na wewe kwenye mrengo moja. Kaa nao chini. MCA ukiwatolea Ward Development Fund on time, uwapatie salary yao on time, na tena kila MCA umwambie, ndugu yangu, dadangu, mimi nataka tu develop ward yako, nataka unipatie projects zako in a year, nataka kama 5 to 10 projects zako, kama ni mabarabara, kama ni mambo ya maji, kama ni mambo ya garbage collection, nataka na hii kazi iende wananchi walio chini. Mimi nataka unipatie hizo projects, nataka tuzifanye in a year. Nikuulize, ukifanya development hivyo ambayo una develop MCA na ward yake, unamuongeza term nyingine, mwenye anataka kwenda MP pia atakuwa na ambition ya kwenda MP juu ataonekana amefanya kazi. Ukimfanyia kazi hivyo, MCA mgani atakuwa na dream ya kukuimpeach? Ukiingia pale, watu wenye pale wako na kutengeneza pesa kama magavana. Hiyo ndio inafanya greed, wanang'ang'ania pesa pale, MCA hajapewa yake, yeye mwenyewe anataka kule ya MCA, hiyo ndio inaleta hiyo shida yote. Lakini ukiamua ya kwamba kazi tunataka tufanye mbele ya Mwenyezi Mungu, MCA hata kuimpeach, kwa sababu MCA atakuimpeach tu akijua ground yako ni mbaya, akijua wananchi wanasema yule hana ground, but MCA atarudi side yako hata kama akupendi, akijua uko na ground, juu anajua huyu ndiye atanishikilia tuende naye mbe.
Hakuna MC atalalamika.
So nia ni kazi. Usiingie pale na nia ya kufanya siasa, ingia pale na nia ya kufanya kazi.
Okay.
Juzi umeonekana na Wiper, Kalonzo Musyoka. What is the deal? What's happening?
Mimi bado sijasikia Kalonzo akisema ya kwamba ametoka kwenye Azimio. Wacha nikuelezee ndugu yangu. Kalonzo alipokuwa akikampaign kwenye Azimio alikuwa mtu mzuri. Kalonzo hakuomba hata deputy president, lakini alipatia baba kura, si ni kweli? Baba mwenyewe alikuwa anatafuta kura. Baba mwenyewe anaongea na Kalonzo mpaka saa hii. Baba aliniambia anaongeanga na Kalonzo. Kalonzo aliniambia anaongeanga na baba. Babu akiongea na Kalonzo kuna shida? Kama baba anaongea na Kalonzo hakuna shida, si ni kweli?
Yes.
Lakini Kalonzo alipokuwa akicampaign presidential campaign, si alikuwa mtu mzuri? Saa hizi amekuwa mbaya aje? So hii bado ni extension ya Azimio.
Kwa hivyo nia yako ya kuweza kushirikiana na viongozi kama Kalonzo Musyoka ni kuweza kupanua labda uungwaji mkono, si kwamba unahamia chama cha Wiper.
Bado sijahamia chama cha Wiper. Mi mwenyewe kama babu, hata Kalonzo alisema pale waziwazi, babu ukikuja Wiper na kupatia deputy party leader. Si ni ukweli yeye mwenyewe alisema hapo? Lakini which means ananitakia mema. Mbona nisitakiwe mema kwenye nyumba yetu jamani?
Okay. Na
Hata polling station chairman siwezi pewa.
Babu Owino, apart from pia kutaka kuwa governor, kuna mazungumzo ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mtandao na pia baadhi ya viongozi ambao wanadai kwamba nia yako nyingine pia ni kuongoza jamii ya Wajaluo, yaani uchukue nafasi ya kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga kama Kingpin. In fact jina wamekuwa wakitumia pale. Na juzi nimeona CS Mbadi akizungumza katika hafla fulani akasema kwamba hauna uzoefu, kwa sababu alitaja majina akasema mambo ya Tialala, tukajua vile ametaja Tialala huyu anaongelea Babu Owino.
Ndio.
Hata akasema kwamba hata maziwa bado haijatoka kwa mdomo na tayari unadai kwamba unataka kuongoza jamii.
Ndio.
Hili swala ulichukulia namna gani?
Ndugu yangu, huyu Rajoelina ambaye anatolewa kwenye urais Madagascar alikuwa rais akiwa na umri wa miaka 35. Fidel Castro kule Cuba alikuwa rais akiwa na umri wa miaka 32. Gaddafi kule Libya 28 years alikuwa rais. Traore kule Burkina Faso 32 years alikuwa rais. Babu Owino is late kukuwa rais. Niko late my brother. Kitu yenye na Mbadi wanasema zoea siasa ya uzee. Wacha nikuambie ndugu yangu, Mbadi azoee kiongozi wake. Baada ya baba ni babu. Na tunasema Gidi, sikiza hii.
Kwa hivyo leo unatangaza hapa Radio Jambo, eh?
Sikiza hii. Sikiza hii.
Wewe ndio king, the next kingpin.
Baada ya baba, saizi baba ndiye ako kwa kiti.
Yes.
Lakini baada ya baba ni babu.
Uh-huh.
Na tunasema huyu ni babu wa baba. Unanielewa vizuri? Ya pili, kwa nini nasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ni babu, kwa sababu kama kuna tabu Ana jawabu la ajabu kwa adabu. Babu kwa sababu. Bila babu tabu.
Okay. Kwa hivyo leo rasmi Radio Jambo tarehe 15 Oktoba, Mheshimiwa Babu Owino umetangaza kwamba wewe ndio the next Luo Kingpin.
Ndugu yangu, mimi nataka upigie wale wafuasi wetu. Waulize hapa hewani. Nataka simu ingie. Umejua watu watasema, oh, unasema nini? Hatuwezi ridhi baba akiwa hai. Huyu ni baba yetu. Ako kwa kiti. Lakini we must prepare the next leadership. Hiyo ndio vision. Hatuwezi ishi tu ati saa zile sasa baba amewacha siasa, sasa hakuna uongozi. Ndugu yangu, it can't happen. We must have leadership. Every region wanatengeneza leadership. Leadership, not dealership. So kwa hivyo mimi chenye nakuambia, wale watu ambao wanataka kuleta vita, mimi niko tayari. Walete vita. Mbadi ni CS wa finance. Akitaka vita akuje. Mimi niko kwenye msituni huku opposition. Huku msituni pia ajue tu kuna wild fruits tunaweza kula, kuna wild animals tunaweza kula. Kwa hivyo chakula haikosi huku msituni. So sisi tuko tayari.
Okay. Masaa yanasonga songa na bado dakika kama 5 hivi. Swali lingine ambalo pia Wakenya walikuwa wanauliza ni maoni yako kuhusu the current state of the nation. Wewe ukiangalia Bwana Babu Owino, je, wafikiri kwamba the country is heading in the right direction?
Ukiniuliza ndugu yangu, the country is not headed in the right direction. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya maisha bado iko juu, ushuru bado iko juu. Unaona watu wanachukuliwa pesa mpaka ya hii ya unaffordable houses. Kwa nini nasema unaffordable housing? Kwa sababu pesa yako inachukuliwa lakini huwezi pewa hiyo nyumba, utawahi ona. Na pale kwenye mitaa wanasema mama mboga nunue nyumba, hii nyumba ni 2 million, zingine ni 3 5 million. Ndugu yangu, yule mama mboga ambaye anapata shilingi 100 kwa siku, yule bodaboda rider anapata shilingi 50, 200 kwa siku, yule conductor, huyo mtu hajawahi pata shilingi 20,000 kwa mkono hivi mara moja. Unataka alipe shilingi milioni 2. Atalipaje shilingi milioni 2 kwa nyumba hiyo? Unajaribu tu kumwambia ya kwamba ukianza kulipa ukifail, hii nyumba bado itarudi kwa serikali. Gharama maisha iko juu. Ndugu yangu, ukiangalia vitu ambavyo vinafanyika kwenye elimu, education sector, utaibika zaidi. Hii education, mtoto wako mwenyewe Gidi Ghost, unaambiwa ya kwamba kama unafanya course lazima ulipe around 300,000 Kenya shillings. HELB sahii haitoki on time, watu wanawekwa kwa band levels. Ndugu yangu, medical courses 600,000. Utalipaje hii hela? Lakini serikali ilituambia education itakuwa free. Rais alipokuwa akisoma 1980s alikuwa anapewa boom. Boom ilikuwa grant, inamaanisha elimu ilikuwa bure mpaka university. Nini imefanyika sahii ambapo hatuwezi weka elimu bure? Mama anahangaika asubuhi, wengine wanauza chang'aa kama jinsi ambavyo mamangu aliuza chang'aa, wengine wanaoshea watu manguo, wengine wanaenda kulimia watu shamba wapate shilingi 100 ili wabadilishe maisha ya watoto wao. Kisha hawa watoto hawezi maliza elimu, which means wale wazazi waliuza mifugo yote, waliuza shamba yao, imeenda tu hivyo. Ukiangalia mambo ya health, jana uliona CS wa health venye alikuwa anaongea arrogance. Ni nini? Nyinyi wenyewe mlikuwa mnalia wakati wa Uhuru Kenyatta, mnasema oh, sisi tukiingia hatutafanya haya mambo. Ni nini inaendelea? Nini inafanya binadamu? Ni nini binadamu anafuta maishani? Hata kama ni pesa, hautazikwa na pesa. Nini unatafuta? Tenda mema, nenda zako kama kiongozi. Hizi regimes zina change. Very soon regime ita change. Mimi nilikuwa nimesema kwenye kanisa huko Kasarani juzi ya kwamba Mungu, ukijua roho yangu itabadilika kwa watu wako, usinipe uongozi, kwa sababu hakuna haja nipate uongozi ili nichukiwe zaidi. Lakini Mungu akijua mimi nitafanyia watu kazi, jua najua, then nipewe uongozi. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kila siku animake niwe mtu humble, niwe very humble, humility, na nifanye pia niheshimu binadamu, nisijudge binadamu kulingana na status, kulingana na pesa ama ukabila.
Haitatusaidia. Sisi wote ni wageni hapa duniani, tutende mema twenzetu.
Okay. Haya, tunamalizia malizia na naona time imesonga sana. Tusiibe time ya patanisho. Wanapatanisho pia ni mashabiki wako, kwa hivyo ukiwaibia time yao watalalamika. Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia wakazi wa Nairobi na wananchi kwa ujumla, tukimalizia mazungumzo kwa siku ya leo, Bwana Babu Owino.
Kwanza ningependa niambie wana Nairobi na Wakenya wote tujisajili. Kura yako ndio afya yako. Kura yako ndio ajira yako. Kura yako ndio mabadiliko kwako. Kura sio karatasi tu, bali kura ni risasi ya mabadiliko. Tuchukue kura, tupige kura, tuchague viongozi bora, sio bora viongozi. Mimi nataka niwahakikishie wana Nairobi, wana Embakasi Mashariki, wana Nairobi na Wakenya wote, mimi niko nanyi, ninawapenda sana. Mwenyezi Mungu awape afya njema na tupendane, tuache ukabila. Nikikuona nikuone kama binadamu, tuwe very humble na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana Mheshimiwa Babu Owino kwa kufika hapa Radio Jambo na kuongea na mashabiki. Kuna maswali mengi alikuwa ameulizwa, lakini hayo tutakutumia baadaye. Lakini kuna wale ambao pia labda wanakupatia ujumbe za heri njema, kama huyu shabiki kama anasema Babu is the next big thing. He has developed Embakasi East and he can manage Kanairo well. We will stand with him either in ODM, Wiper or Independent. Nairobi needs a leader, not a political broker. Huyu ni Mukiti Celestin ametuma ujumbe. Na mwingine naye naona ujumbe wake anasema too brilliant leader, anaitwa Isaya Chelimo. Okay, ametuma ujumbe wake hapa Radio Jambo, anasema I was to transfer my vote to Trans Nzoia from Nairobi but cause of Babu Owino I will not. Hizo ni baadhi tu za ujumbe za heri njema, na asante sana kwa kufika Radio Jambo, na uwe na siku njema.
Asante. Asanteni sana. Mungu awabariki.